Hatua ya robo finali mashindano ya YAMLE YAMLE Cup mwaka 2020, mimi na wewe, yameendelea tena katika uwanja wa Mouse Dune A kati ya vijana wa Mboriborini kutoka kule maeneo ya Daraja Bovu dhidi ya vijana kutoka pale Magomeni watoza ushuru, si wengine ni TRA, ambapo dakika 90 zimekamilika. Mboriborini miguu yote miwili wametinga katika nusu finali, ambapo wameweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya TRA. Pembeni yangu ni mlinda mlango ambaye alikuwa ndiye ambaye ameshika kufuli na funguo pale katika lango la vijana wa Mboriborini. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mchezo kiujumla umemalizika, mmeelekea katika hatua ya nusu finali nne bora. Labda mchezo tuanzie na leo, umekuwaje kiujumla?
Mchezo kwa leo ulikuwa mzuri sana, tumewazidi kila idara manake. Yeah.
Mmeelekea katika hatua ya nusu finali na miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi katika mashindano haya, basi hutoiache kuitaja timu ya Mboriborini. Nini watarajie, nini wategemee, kipi watarajie, kipi wategemee vijana, mashabiki pamoja na wazee wa kule maeneo ya Daraja Bovu Mboriborini?
Vijana pamoja na washabiki wote wa Mboriborini tunawaahidi mazuri na tunawatarajie mazuri kifupi.
Kauli mbiu ya mashindano ya YAMLE YAMLE Cup mwaka 2020 ni uchaguzi wa amani. Ikiwa leo tarehe 25, takriban siku tatu zimesalia kabla ya kuhudhuria katika vituo kwa ajili ya kupiga kura. Una kipi cha kuambia mashabiki na wapenzi wa soka ambao ndio raia wenyewe, ndio wananchi wenyewe, lakini pia ndio wapiga kura wenyewe katika kupiga kura kwa amani kama kauli mbiu ya mashindano haya?
Na mengi ya kuambia, lakini nitaongea machache tu. Washabiki kipindi kama hicho wanatakiwa wawe watulivu sana, kwa sababu mtaani anaweza akapita maskaro akapiga makwaju vile, ushaona. Lakini mkimaliza uchaguzi kuna maisha mengine. Sasa naomba watulie na subiri mechi zijazo ili waje kuangalia kwa makini zaidi.
Tukutane katika nusu finali panapo majaliwa.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni mlinda mlango upande wa vijana Mboriborini, ambapo ndio hivyo machache alizungumza, lakini alizungumzia juu ya kupigwa mikwaju, lakini nimwambie kwamba hatupigwa mikwaju mtu pindipo amani itadumishwa. Tuanze kuidumisha, kuilinda, kuithamini amani yetu na kuitunza, basi mengine mengi ya kimaendeleo yataendelea kama ambavyo tunasisitizwa na viongozi wengi juu ya kudumisha amani kuelekea katika siku tatu zilizosalia kwa ajili ya uchaguzi. Basi tuelekee kwa upande wa TRA watunza ushuru wao, ambapo leo vijana Mboriborini walikuwa wabishi sana kuweza kulipia kodi. Kama nilivyotangulia, tunaelekea upande wa TRA na vile vile kama tulivyotoka upande wa Mboriborini kumhoji mlinda mlango, na huku pia tumepata fursa ya kuzungumza mawili matatu na mlinda mlango upande wa TRA kwa siku ya leo, ambao ndio hivyo mambo hayakuwa mazuri kwa upande wao, wamekubali kichapo cha mabao 2-1. Huyu ni Isaac Abdul Hakimu Maya. Maya, mchezo kijumla umemalizika. Mchezo kijumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Mchezo kikweli tulifanya makosa, wametuadhibu makosa yetu, lakini mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili.
Mchezo unahisi ulikuwa mzuri na mmetoka, labda una kipi cha kuzungumza leo kwa mara nyingine baada ya kukuona timu ya nyumbani Taifa Tangini, lakini umepata fursa ya kusajiliwa kwengine, labda unazungumzia vipi mashindano katika msimu ujao?
Mashindano kwa msimu ujao tutajipanga vizuri, tutajipanga vizuri kikweli.
Maya, ukiwa pia unawakilisha mkoa wa Kusini, labda una kipi cha kuzungumza katika kufuata kauli mbiu ya mashindano katika kupiga kura kwa amani na usalama? Kipi unasisitiza vijana kupiga kura kwa amani na usalama?
Vijana nawasisitiza fujo, fujo, wasifanye fujo, tutulie, tufuate maelekezo tunayopewa.
Asante sana.
Asante.
Naam, huyo alikuwa ni Isaka Abdul Hakimu Umaya, ambapo naye ndiyo alizungumza machache juu ya mchezo, lakini kama ninavyokuambia siku zote, yule ambaye anafungwa ama anapoteza katika uwanja anakuwa hana furaha. Ndicho ambacho tunashuhudia na ni jambo la kawaida katika mchezo, lakini yote kwa yote, ukiwa kama mwana michezo unafahamu matokeo yote matatu ambayo yanatakiwa katika kiwanja, lakini kuna wakati inafika hatua katika mchezo matokeo linatakiwa, tokeo ni moja tu, kushinda uendelee ama kufunga kwa ajili ya kutoka. Ndicho ambacho kimewakuta watoza ushuru wa TRA kutoka pale Magomeni. Niweze kusema kwamba sina la ziada wala sina la kuongeza kwa siku ya leo kati ya mchezo wa Mboriborini dhidi ya TRA. Mboriborini mabao 2, TRA bao 1. Mimi ni Manti, nyuma ya kamera kama kawa kama dawa Mundhir Al-Khudhairi. Ingawa wengi wanataka kumfahamu, ipo siku atakuja hapa mbele na tuweze kumfahamu ni nani huyo Mundhir Al-Khudhairi. Ni bonge la jitu sana, ambapo hata mimi napata shida ya kumwangalia kule aliko kutokana na kimo chake. Asante kwa kuwa nasi.